Ilikuwa ni baraza la kata kwa maana ya kupokea taarifa zinazotoka katika kata zetu, na taarifa hizo zimepokelewa, zimewasilishwa kama zilivyokuja, na sasa hatua inayofuatia ni kuzifanyia kazi changamoto zote ambazo zimewasilishwa. Na kwa maana hiyo, kama baraza hili la kata, waandishi wa habari mmesikia na ndugu wajumbe wote kwamba tayari kata zimepokea fedha za busti, miradi huko inakwenda kama kawaida, na hivyo hata pale ambapo palikosekana maamuzi, lakini sasa maamuzi yashafanyika, ni kwamba shughuli zinaendelea vizuri sana. Na kwa maana hiyo ni kwamba katika jambo letu hili la taarifa za kutoka kwenye kata, ninaamini wataalamu wakati zikiwasilishwa mnazisikia, ninaamini hazitarudi zile zile katika hatua nyingine, na sisi kama baraza la madiwani tumepokea. Na kwa maana hiyo basi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuona na kuendelea kutupatia fedha za busti katika miradi yetu na fedha nyingi za maendeleo katika manispaa yetu ya Ubungo. Kwa kweli fedha nyingi na miradi inakwenda vizuri. Hizo busti zinakwenda, mashule yanakwenda, vituo vya afya vinakwenda, na mambo kwa kweli yanakwenda vizuri, na manispaa yetu sasa tunakwenda kuheshimika zaidi na ulimwengu utaweza kuishangaa manispaa yetu ya Ubungo.
Na Ismail Liangama Malata, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mbezi, lakini mwenyekiti wa kamati ya huduma, elimu, afya na uchumi katika manispaa yetu ya Ubungo. Leo tulikuwa pamoja na baraza la kata kwa ajili ya kuwasilisha taarifa za kata. Kipekee kabisa mimi kama mwenyekiti wa huduma manispaa ya Ubungo, shukrani nyingi sana za pekee zimfikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika katika manispaa yetu ya Ubungo ametuletea zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya madarasa upande wa elimu msingi. Mimi mwenyewe kata ya Mbezi nimepata miradi hiyo. Shule ya msingi Mbezi nimepata pale milioni 95.2, lakini shule ambayo inaambatana na madarasa manne pamoja na matundu manne ya vyoo tayari mpaka saizi wako katika hatua ya umaliziaji. Lakini ukienda pale shule ya msingi Msumi kuna milioni 95.2 ambazo pia nimepata ni madarasa manne pamoja na matundu manne ya vyoo. Lakini shule ya msingi Makabe nimeweza kupata madarasa manne. Haya yote tayari mpaka sasa hivi yako katika hatua ya umaliziaji. Lakini ukiangalia kule Goba kuna milioni 475 ambayo ni pamoja ni full package. Nikiwa namaanisha ni madarasa pamoja na ofisi na matundu ya vyoo. Lakini ukienda kata ya Kimara pale Mavurunza tumepata pia milioni 475. Hizo zote zinawasilisha kwamba ni madarasa, ofisi za walimu pamoja na matundu ya vyoo. Kipekee nimshukuru sana tena sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika Manispaa ya Ubungo ametendea haki, lakini sina budi kuishukuru Manispaa ya Ubungo chini ya Mheshimiwa Mstahiki Meya Juma Jafari Nyaigesha, lakini na mtendaji mkuu mkurugenzi wa Manispaa ya Ubungo, hakika na kamati yake yote kwa ujumla wameitendea miradi hii, wameutendea mradi huu haki kwa kufanya usimamizi thabiti na madhubuti kabisa kuhakikisha miradi hii inatekelezeka kwa wakati. Mungu awabariki sana na washukuru sana.
Mwalimu Dennis Nyoni ni afisa elimu nayesimamia shule za awali na msingi katika manispaa ya Ubungo. Kwa nafasi hii ninapenda kumshukuru kipekee kabisa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha ambazo tumezipokea kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya shule kupitia programu ya Boost. Sisi kama manispaa tumepokea jumla ya shilingi bilioni 1.5 ambazo zinatekeleza ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule 8, lakini pia katika hizo shule tuna ujenzi pia wa vyoo, lakini miongoni mwa hizi shule 8 tuna shule mbili ambazo zinajengwa shule mbili mpya. Hizo shule mbili mpya zitakuwa na jumla ya vyumba vya madarasa 14.
Hivi ni kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la saba. Lakini pia tuna vyumba viwili vya madarasa vya awali vya mfano. Hivi pia vitakuwa na vyoo vyake na vitakuwa na mazingira ambayo yatakuwa ni mfano wa madarasa yanatakiwa kutumika kwa ajili ya utoaji wa elimu ya awali. Lakini pia katika hizo shule mbili tutakuwa na majengo ya utawala. Lakini pia tutakuwa na kichomea taka kwa ajili ya matumizi ya shule. Kwa ujumla hali ya ujenzi inaendelea vizuri na tunaelekea mwishoni. Ujenzi uko katika hatua nzuri na umejengwa kwa kuzingatia miongozo ambayo imetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI.